Pale Imam Zainul Abidin alipomuita yule bwana mmoja akamwambia, baba yako alikuwa ajua mashairi sana, amenitoka jina lake. Alimwambia, inna abaka kana yujidu ash-shi'r fahal tuhsin, yani wewe wajua kutunga mashairi? Angalia anavyoitumia media. Hii ndio ilikuwa media ya zamani. Aingia Madina, atanguliza nguvu za nini? Za utangazaji. Amwambia, wajua kutunga mashairi? Akamwambia najaribu. Akamwambia, basi yakimbia ufike Madina mbele yetu sisi twaje, na ukifika Madina in al-Husayn, tangaza kifo cha Imam, tangaza mauaji ya Imam Hussein. Ndio yule alipoingia akaanza ile ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila al-Husainu fa admu'i midraru aljismu minhu bikarbalaa mudarraju warasu minhu ala alqanati yudaru. Awambia, enyi watu wa Madina, Madina ndio senta ya Uislamu, Madina ndio mji wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madina ndio mji wa babu yake huyu. Awaita ya ahla Yathriba la muqama lakum biha, sioni sababu ya nyinyi kuendelea kuishi katika mji huu, sioni sababu. Kwa nini? Anambia kutila al-Husainu fa admu'i midraru, ameuliwa Imam Hussein, anzeni kulia. Silaha ya pili hiyo ya vita laini, kilio Imam Hussein anakitumia ni strategy ya kupambana na soft war. Na hii ni pia nimebidi niiruke, sikuweza kuwaelezea vipi kulia kwetu kutaweza kutengeneza mkakati wa kupambana na nini na hivi vita. Ametoa ni fa admu'i, tena anambia tiririshani machozi yenu, si kidogo, midraru, mumimine kumimina machozi ya kisawasawa. Ile katika sura inasemaje ile? Fakultu astaghfiru rabbakum yursili samaa alaikum midrara. Ndio hiyo midraru. Mkifanya istighfari Mungu atawaletea mvua nyingi ya kumiminika, ya kububujika, kama wanavyosema watu wa kwetu. Kisha awaambia, angalia, analeta taswira ya huzni, taswira ya kinyama ilivyofanyika, ili auamshe mji wa Madina kupambana na ajenda za aliyefanya mambo yake. Anambia aljismu minhu bikarbala, mwili uko wapi? Uko Karbala, mudharraju, umepakwa pakwa damu, yani wote ni damu. Warasu minhu, lakini kichwa chake kiko wapi? Alal qanati, kiko juu ya mafumo, yudaru, kinazungushwa kwenye miji. Ndio watu wa Madina wakaamka kulia na kujiandaa kumpokea Alimamu Zainul Abidina alayhi salam pamoja na msafara wa nini, wa mateka.